Karibu.
Asante, salamu alaykum.
Waalaikum salaam, vipi hali?
Safi, kwema?
Kwema.
Safi, mbona huku sasa hivi?
Ah, nimeamua kupumzika kuna upepo baridi.
Ah. Kwema hapa kweli?
Kwema.
Hapana bwana. Yaani mimi kukuangalia tunajua kwamba sio kwema. Kwa tatizo gani?
Hamna, niko tu vizuri.
Mke wangu mimi nakujua vizuri, sio mnaelewa? Mimi nakujua vizuri mke wangu. Ukiwa umebadilika yani hivi umebadilika kwa tatizo mimi najua.
Hamna, leo sijaamka vizuri, hata kufunga kwenye sijafunga.
Hey! Na kufunga hujafunga?
Ndiyo.
Unaumwa?
Najisikia sikia tu vibaya vibaya.
Ah. Kwa dawa umetumia?
Dawa nimemeza eh.
Hapana kwa kweli du. Se, pole. Lakini sasa unaye bana huyu naye. Simpokelee mke wangu tuna namba si deni. Halo? Samahani kidogo. Eh. Sawa, ngoja shehe wangu. Nikija msikitini nadhani tutaonana vizuri, tutaongea. Niko nyumbani kidogo na mke mkubwa hapa. Na mpetipeti ndugu ya shehe wangu Chidi Boy. Haya haya shehe. Maostazi hawa wananiita msikitini huko mke wangu. Ah, msikitini hapo wananiita, ila kwa hali iliyokutana na mke wangu kweli mimi siwezi kwenda. Mpaka hata nijue kwa mke wangu kwaje kwa hali kweli.
Hamna, niko vizuri tu.
Eh. Hapana. Kwanza lakini kwanza uniambie tu basi hata kidogo mimi nijue nakusaidiaje. Unajua hapo tatizo lako hilo. Bila hivyo mke wangu alisaidiki usiponiambia ukweli.
Hamna tu, yani homa tu, kama homa homa si homa, yani sijaamka vizuri kwa kweli yani.
Sasa kwa nini? Itakuwa nini wanasemaga ile teke teke imekutembelea tena. Pole.
Asante.
Ikondo umekujeka kwenye mikorosho hii nini huko tena mipera.
Ndani kule joto yani, nikaona bora nje nitandike hapa kwenye kivuli.
Huu sasa hivi waangushe madudu washa washa.
Sasa hivi hauangushi bado mpaka yaanze jichanganye ndo nawashawasha na
Sawa sawa. Basi sawa mke wangu. Mimi karudi. Kaona labda kwa umenyong'onyea kwa sababu yangu mimi tena.
Ah.
Sinyong'onyeke bwana, mimi nimerudi hapa mke wangu stoki leo. Tulale hapa. Alafu hapa ninakaa chunusi hapa. Lipo kweli? Naliona hilo. Sasa ngoja kwanza. Kumbukie. Eka eka eka. Ile chunusi. Kwa inanieleleza. Angaika angaika nalo. Madudu washa kaka cha pa.
Ndugu zangu, yote 10. Mimi kuna kitu kinanishangaza katika ubongo wangu, katika akili yangu ambacho hakina majibu.
Baada ya 9 eh?
Sasa swali langu ni kwamba popo ni mnyama ama ni ndege?
Ano jamaa wala kuuliza maswali ya kijinga jinga. Ah, chaga yani kila mada zake za kijinga jinga jinga. Tumemaliza lile. Na sasa swali gani la kuuliza?
Ah, sio ujinga, kwa sababu kinaniumiza akili kila siku nikikaa. Yaani mimi najiuliza hivi ndege ama ni mnyama?
Wewe mwenyewe kwani unaonaje?
Mbona jibu liko wazi sana? Eh? Popo ni ndege kwa sababu anapaa, anaruka juu, hivi anaenda. Popo ni ndege.
Ngoja nimrahisishie. Popo ni mnyama.
Wewe mpimeni akili huyo. Hivi wewe ngoja kuuliza swali moja. Mbwa mnyama au ndege?
Mnyama, mnyama, mnyama.
Mbuzi? Ng'ombe? Ushaona lini wale wameenda juu wamepaa hivi?
Mbuzi kawaida yake kila majani ya juu lazima asimame na miguu miwili.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja, ukweli utabaki pale kwa popo ni ndege kwa sababu ana mabawa hivi na anaenda hewani.
Wewe bwana hamna kitu.
Mimi mambo ya kuongopewa si ya mind. Kwa sababu wewe jamaa muongo sana. Juzi umesema eti oh nyoka si ana matiti.
Mimi naye nani muongo?
Wewe
Ah.
Tusiongelea juzi, tuongelee kwanza lile la leo.
Hapo mimi nimelitoa leo.
shida inakuja wapi kwamba kuhusiana
Usishike bwana, chafua mimi na msikitini. Yule si Mnyamwezi yule.
Yule Mnyamwezi ndio she.
Na kilichomkimbiza hapa ni?
Miguu she. Hamna she, hamna.
Wewe usinijibu dharau mimi.
Mwezi yule.
Alikuwa akimbia nini?
Sijui.
Hiyo kumbe sio riziki kweli eh. Ah, inuka, inuka.
She bwana mimi usinikate.
Sikiliza, mimi sikukati bali nilikuwa nakatakata nini miti pale nyumbani na msikitini. Twende msikitini, tukitoka msikitini ukasaidia kukata kuni. Twende. Si dawa kabisa za Mnyamwezi. Hamtaka kuvuta miguu hapa kisa nini? Hamjitambui nyinyi, watoto wa siku hizi. Kuswali kwanza mpaka Ramadhani.
Mjomba nakusikiza.
Mjomba bwana. Kwa kweli kwanza mimi nina shida kubwa sana ambayo inanisumbua.
Unajua ile siku ambayo mlikuwa mnanisema na wale ndugu zetu kwenye ile kikao, mimi nilipata changamoto kubwa sana. Kwa kweli nilikuwa naumia. Sasa kutokana nilikuwa naumia mazingira kama yale sikuyapenda. Ilibidi mimi mimi nijiongeze mjomba. Katika kujiongeza kwangu ni bwana mjomba, mimi nimeparamia mtu wa mtu, mke wa mtu. Na bora basi ingekuwa tu hivyo iwe siri, baki kuwa kama siri. Mpaka naona sasa mabadiliko katika mwili wangu. Sasa haitoshi. Na tangu hiyo siku mjomba, mimi unavyoona hapa mimi Zakaria afanye kazi. Wanaume sisi kwa kawaida yetu tukiamka alfajiri unakuta kidogo Zakaria anafanya kazi. Anaonesha dalili zote. Lakini mimi mjomba nina wiki ya pili Zakaria hata asimami kabisa.
Sasa mjomba, kinachotakiwa kwanza uwe wazi. Kama unataka msaada, msaada wangu unaanzia wapi? Lazima uniambie umetembea na mwanamke wa nani? Zungumza, si unataka msaada?
Msaada nataka mjomba. Lakini sasa kwa mjomba, kwanza hilo ndio tatizo langu ambalo limenifanya mimi na yeye tuongee.
Sawa, nimekusikiliza. Lakini msaada utaanzia pale kwa mtu ambaye umetembea naye. Ni mke wa nani?
Si yule nani yule? Nani yule jamaa nani? Yule jamaa wetu yule.
Nani?
Ustazi.
Mimi marafiki zangu wengi maustazi nani?
Nafahamu. Shehe Abubakar.
Astaghfirullah. Umetembea na mke wa Abubakar? Mke mdogo mkubwa?
Sio mkubwa white white yule.
Lahanakum. Mwezi mtukufu. Mwezi mtukufu unakwenda kufanya dhambi.
Sasa mjomba, ndio maana mimi nimekuja nikueleze wewe mjomba wangu, imeniumiza, nishazurura zurura,
Kwa hiyo unatuonyesha sasa kwamba wewe lijali kiasi gani?
Hapana, sio hivyo mjomba, lakini
Unakwenda kutembea na mwanamke wa mtu. Tena mwanamke basi angekuwa bora hata wa huko mbali, unakwenda kutembea na mke wa rafiki wa karibu kabisa na mjomba wako.
si mazingira mwenyewe mjomba ulikuwa unafahamu hali halisi.
Hii dhambi imeandikwa kwa Mwenyezi Mungu. Usizini mwanamke asiyokuwa kwako, usimtamani. Wewe umezini tena kipindi cha mwezi mtu. Kwani unafanya mambo ya ajabu wewe?
Sasa mjomba unanisaidiaje? Maana mimi je, hii hali bwana mimi kwa sijai tangu nzaliwe mimi sijai kunikuta mjomba.
Wewe ni binadamu gani usiokuwa na akili kama fukufuku au funza? Au punye tu linatoka sehemu yoyote alielewe kwamba sasa hivi bwana unatakiwa utoke labda nyuma mgongo, maana linatoka hapa. Yaani wewe umekwenda kutoka sehemu mbaya. Unataka kutembea na mke wa Abubakar. Hiyo ni dhambi kiasi gani katika mwezi huu? Watu wanatakiwa wafunge. Tumekushauri vizuri utafute mwanamke uoe. Leo tena unatoka wewe unakwenda kutafuta mwanamke wa mtu unatembea naye. Hii unatakiwa uende msikitini, uende ukaongee na shehe, waongee watu wote wajue kama wewe umetembea na mtu fulani, wote wakuombee wewe, wewe utubu kwa Mwenyezi Mungu kwamba umefanya laana kipindi cha mwezi mtukufu.
Mjomba basi tafuta hata plani yote mimi nipone basi mjomba.
Asa plani wale wanaosaidia watoto kule, watoto yatima sijui.
Hebu mjomba angalia namna kunisaidia.
Sio kama naangalia kipindi cha kusaidia, hebu usinipigie magoti bana wewe bana wewe.
Unajua hii kitu bwana inazidi kuniumiza mjomba. Unazidi kuongea hizo mimi najua nishakosea. Ili kama mimi nimemkosa Mungu sana alifahamu.
Unajifanya wewe kalungu yeye, uongo. Wewe kalungu yeye mwenyewe. Umeyeyeka sasa kwa mke wa mtu.
Mjomba mimi naomba unisaidie. Wewe nisaidie kwa njia yote kwanza nipone kwa njia yoyote mjomba. Hii hali kwangu mimi inanikereketa.
Ndio maana kila siku nakwambiaga wewe unajifanya unafunga, wewe kufunga ufungi. Wewe mtu gani anafunga endi msikitini? Yaani sawa sawa unachukua simu unachomeka chaji afu haina betri. Kuna kitu ambacho kinaendelea hapo?
Hakuna mjomba, na ndio maana mimi leo nimetubu, mimi nimekubali maneno yako. Hata wewe ulikuwa unaniambiaga kwamba mjomba uoe uoe. Mimi nimeamini leo. Mimi yani mjomba hapa tena mimi ati ubishi wote ushaisha.
Sasa nakwambiaje? Hii unatakiwa umtafute mwenyewe Abubakar uongee naye. Mimi sina msaada hapo, mpumbavu kabisa.
Ah, mjomba usifanye hivyo mjomba.
Tunapokuambia uoe mwanamke uwe wa kwako wewe peke yako, lakini sio kwenda kutembea na mtu mwingine.
Mimi nimekoma mjomba, sirudi tena.
Sure.
Pua kama donge la sabuni, pumbavu.
Mjomba fanya hivyo bwana mjomba, mimi nita
Leo kafuru kwa mama ntilie. Sitaki kwangu hakuna.